Nimesikia mumechemka kuambiwa tu ukweli. Na wacha kama unataka kununuliwa my friend, siasa ni interest. Wewe kama hujanunuliwa, ngoja basi utanunuliwa. Unasikia? Na ugojee time yako hata ifike. Mimi nasema hivi. Hii mambo ya Gen Z na mnapata ile excitement kutoka kwa viongozi. Leo nimesikia Gachagua akiongea. Ati anaambia what mbele ya kanisa. Anaambia watu ati kwani mnaogopa kukufa kuwekwa kwa jeneza? My friend, kuna jamaa ameuliza hapa. Sisi si wajinga. The moment unachukua picha ya William Samoei Ruto unaweka kwa jeneza, sisi tunaona huyu ni William Ruto. No matter the case. Na nilisema hivi, the President of Republic of Kenya, ukienda kuinvoke the president, you are not invoking William Samoei Ruto. You are invoking the high office, office of the president. Na wakati unaleta mzaha kwa office of the president, ni kumaanisha wewe hauna haki na hauna ile hata right ya kuitwa Mkenya. So no matter the case, na kuna niliwaambia hapa hivi, na huyu member anaitwa Wekesa ameongea vizuri hapa. Amesimama hapa hajaishikwa. Reason because hata kama unafanya opposition yako usiende on board. Vijana tunaenda overboard. Wakati unaweka sijui na unachochwa na Gachagua. Nawaambia vijana, ukishikwa tena ile kitu Gachagua atafanya nayo kubwa sana ni siasa. Atasema umeshikwa sijui nini. Juzi tumekuwa na Shakahola. Wao viongozi wetu walisimama kila mtu. Shakahola sahi Shakahola hata hatujui ilienda wapi. Juzi hapa tumekuwa na story ya Kwale. Wakafanya siasa na story ya Kwale, sahi imeisha. Vijana, kama unataka vizuri, fanya ile opposition mzuri kwa serikali. Na mimi wakati nilikuwa nje, nilikuwa napiga siasa mbaya mbaya mbaya, bila kuona mbele. Sasa hii tumeona mbele my friend. Wacha niwaambie, mwenye anasema William Ruto hakuna mahali anaenda 10, lazima afanye hivi. Na niwaambie vijana hivi, usikuje kutuambia ati SHA ni mbaya na wewe hauna SHA. Usikuje kutuambia William Ruto ni muongo na wewe ulichukua Hustler Fund na hujailipa. Between wewe na nani nani mjinga? Sasa ile kitu muhimu ni, na mimi nashukuru William Ruto, na niliona ujanja William Ruto. Na wacha niwaambie hivi my friends, hakuna kiongozi ama hakuna president tutaipata kama William Ruto. Reason because wakati wa campaign William Ruto alisema atapeana Hustler Fund, mfanye nini? Tufanye biashara kidogo kidogo, si ndio? Lakini yeye akacheza safe, akakupea 500 akigojea kukupea 20,000. Lakini kama ulishindwa kulipa 500, hebu jiulize kama William Ruto angekupea 30,000, ungepata hiyo pesa? Si ungekataa nayo? So ile kitu muhimu ni kuwa hivi, watu wapende serikali yao na wapende nchi yao. Kama ni siasa, 2027 tutapata viongozi wengine, na God willing tutapata ule kiongozi tunapata through kusoma policy mzuri. Baba Raila Amolo Odinga alituletea agenda mzuri, watu wengine wakakataa. Nani alikataa? Watu wa Mount Kenya walikataa. Okay, watu wa Mount Kenya walikataa. Wacha niwaulize hivi. Mount Kenya ilipea Raila Amolo Odinga 1.1 million votes. True or false? True or false? Si ni ukweli? Watu wa Mount Kenya walimpea, oh, okay, nasema watu wa Mount Kenya walipea 1.1 million votes, si ndio? Luo Nyanza kaunti 5 mlipea baba 1.4 million votes, si ndio? Mlikuwa mnataka watu wa Mount Kenya wampatie zote? Si mngemchezea? So usikuje kusema Mount Kenya ilipea nini William Samoei Ruto kura, si ndio? So namalizia nikisema hivi, polisi zote za serikali in as much as uko hii nchi, kama unafanya opposition ya serikali, wacha madharau kubwa kubwa ya kuweka viongozi wengine kwa jeneza. Sijui unaweka William Ruto na panti, ati William Ruto ako juu ya naitwa Soipan Tuya. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ushenzi, sijui nitaitaje. So nikimalizia, Wakenya tupende nchi yetu, hatuna nchi ya spare, tu support serikali, policy za serikali.
Na tutaenda pale pamoja. Otherwise mtapata na William Ruto 2027 atawapanga hadi 2032. Asante sana.
Please, please conserve time. Nikikukatiza.
Misheke, ni kijana wa Mount Kenya. Ya kwanza mimi nilisema hapa, kama wewe hauna change, wewe kama hautakubali change kwa maisha yako, wewe haufai kuishi. It is true as that. Mimi nilikuwa a fierce critic of William Samoei Ruto, na tangu nione mwangaza nimeona Kenya itaenda vibaya. Number one, nataka kuambia hivi, shortly after elections, sisi kama wanaazimio tuliingia kwa barabara tukisema Ruto must go. Tukazunguka, tukazungushwa, hakuna mahali Ruto alienda. One year ikapotelea hivyo. Hiyo wakati ndio hata dola ilishoot, sijui mambo mingi ilifanyika Kenya. Shortly after hii maandamano yetu ya Azimio iliisha, ni madaktari wakafuatilia, wakafanya maandamano another 6 months. Kukojea kidogo, Gen Z ikaingia. Gen Z ikakuja ikaribu kila kitu. Hata William Samoei Ruto akadismantle kabineti yake. Lakini kuna kitu moja nataka muangalie. Kwa hizi event zote, William hakuweka ile sword yake alipatiwa, hakuweka vibaya. Hii maandamano ya Gen Z tulisikia ni watu 61 walikufa according to Kenya National Human Rights Commission. 61. Yetu sijui walienda watu 40. Lakini nataka kuniuliza hivi. Mumesahau kuna historia ya Kwale. Hatujui venye ilienda. Amkumbuki kuna Shakahola. Bado ni William. So wakati tunakuja tunafanya opposition yetu, kuna kitu moja nataka muone. Kuna watu wanafanya siasa mbaya na wanatumia sisi vijana ili tusione kama president wetu anafanyia watu wetu kazi. Hii mambo yote imefanyika Kenya. Hakuna president amefanyiwa unyama ambayo William amefanya ama hakuna opposition president mwingine amepata kushinda William Samoei Ruto. Uhuru Kenyatta amekuja amefanya yake 10 na hatujaona maandamano imefanyika kama hii. Hii maandamano ya Gen Z nimekuja kukubaliana nayo, ilikuwa kitu sponsored. Hii ilikuwa sponsored. Na nataka muone hivi, wakati sisi wanaazimio tulifanya maandamano, hakuna mahali William alituita sisi aliita Gen Z nini? Kuna jina aliwaita pale. Aliwaita hooligans. Sisi na sisi tulikuwa tunachoma hata matires, tulikuwa tunapiga hata askari. Alituita hivyo. So William Ruto kuna kitu aliona. Nataka niwaambie hivi majamaa nikimalizia. Hii kitu ya serikali nataka muone hivi. Last year serikali ya William Samoei Ruto haija default kitu inaitwa external debt. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na mkijua ile siasa imefanywa hapa, isipokuwa ile kitu kidogo, na ndio naambia hivi, kama ni kitu kama university funding ambayo tunaona ni mbaya kwa serikali, tufanye ile kitu inaitwa oversight vizuri, na William atatusikiza. Na kama William Ruto ni mbaya, nataka niwaambie, tukizunguka hii Afrika tuko na madictators wengine wako hapa, ako hapa Uganda, ametukaribia hapa, lakini hakuna mahali William Ruto ametumia nguvu yake excess kama venye wanasiasa wengine wanataka kumweka. William Ruto amechafuliwa jina. Sasa hivi tunaona yeye kama ni shetani. Lakini believe you me, hata tufanye opposition gani, kama hatujafika 2027 hakuna mahali anaenda. So nataka niwaambie hii. Wewe kama ni kijana, kuna kitu inaitwa affordable housing. Na kuna wengine anakufanya ati wewe ni mjinga ama wewe ni maskini sana, hii kitu si yako. Kuna wenye wanafaa kupata hiyo affordable housing. Nataka niwaambie hivi, ukiwa na 10% ya 860 unaweza pata nyumba. Sikia mwingine ati kama mimi niko nayo. Are you sure mimi siko kwa hiyo website? Mimi nakuja kukuambia kitu ambayo sina. Saa hii serikali iko na 100,000 units ambazo inafaa kupatia citizen. Kama si wewe, kama si huyo mwingine, nani mwingine atakuja kufanya hiyo kitu?
Bwana Spika, hapa kuna ujinga naona inafanyiwa hapa tu.
Haitawezekana.
Hii kitu ya SHA, hii SHA tumekuja tumeipinga hapa. Lakini ukiuliza mtu anapinga SHA kwa sababu gani? Ni kwa sababu alisikia mbunge wake akisema ni mbaya. Ati kwa sababu alisikia Rigathi Gachagua akisema kuna pesa ya SHA ilikuliwa. Lakini ukweli iko, hii SHA inasaidia watu. Mimi niko na mgonjwa ambaye anafanyiwa dialysis every week na inasaidiwa na SHA. Ile kitu tunaongeza ni kitu kidogo. Na kama yote nikuambia hivi, kama tunakuja tunachanga hapa tunachangia mtu, Mr. Speaker, mimi hata naomba hii bunge yetu tukienda kuchangia mtu je ugonjwa, tuangalie kama ako na SHA, kwa sababu hii siasa mbaya ndio inatufanya sisi tunarudi nyuma. Nataka tuone hivi, wakati President William, I mean Uhuru Kenyatta alitoka, aliacha mpango ya affordable housing na kuna njia alikuwa anafanya ama kuna another infrastructural development alikuwa anaacha. Hakuna kitu hata moja William Samoei Ruto ameachilia. Ukienda Dongo Kundu, hiyo bypass ishaendelea.
Raila mlikuwa mnaiba Raila kura. Mlikuwa mnaiba Raila kura.
Ukiangalia mambo ya housing, umeangalia pa Mukuru kwa Njenga.
Raila kura.
Ukienda Kiambu iko, ukienda Embu iko, ukienda Kisumu iko. Lakini wewe juu ya siasa mbaya, juu unaambiwa ati serikali ni mbaya, William Ruto ataenda mbaya.
Raila alipea mpaka Kibaki akiwa mlemavu.
Mimi nasema hivi 2027 jipangeni, na mimi sitakuja kufanyia William bana.
Badala Raila hauwezi tena, huwezi kuconvince. Kwenda huko.
Kidogo tutulie. Asante sana Mr. Speaker.
Huyu anaweza kuconvince mpaka na waru.
Wewe kuja hapo useme kitu.